Nyuso zao zikishamiria furaha. Shirika la One Way Self Group lililo na wanachama 24 liliandaa hafla ya kutoa msaada wa chakula kwa familia zilizo katika mazingira magumu katika eneo la Ngiini, kaunti ya Machakos, ili kuwaokoa kutokana na nyakati ngumu za kiuchumi.
Kikundi, mimi ndio mwanzilishi wa hili kikundi. Tulianza tukiwa wamama 8, tukaendelea tukafika 17, tukaendelea tukafika 24, na sasa hiyo kikundi ilifika 24, inaitwa Pioneer, ikakuja ikazaa kikundi ingine inaitwa Mke Mwema. Na lengo letu kukua pamoja ilikuwa kusaidia mayatima na watoto ambao hawajiwezi. Na hapa sio mara ya kwanza kufanya hili jambo la kusaidia watoto. Special school, tukasaidia watoto wanakuanga hapo. Tunaenda saa ingine mboma kwa mboma ile ambao haina wazazi, wale watoto wako peke yao, tunawaachia vyombo, kondoro, hata tunawanunulia mbegu wanapanda na fertilizer na tunawapelekea chakula kama kikundi.
Naomi Chema ambaye ni yatima hakuweza kuficha furaha yake baada ya kupokea msaada wa chakula, akikariri kwamba msaada huu utamsaidia kwa pakubwa katika kusukuma gurudumu la maisha.
Tumepewa, tutakitumia vizuri na hatutaharibu, hatutauza. Kwa wale tumepewa tutumie vizuri. Wenye wako na mazoea ya kuuza chakula hatupaswi kuuza. Tumepewa kama msaada, tujisaidie ndio tutumie vizuri.
Makau Kasioka, mvulana wa darasa la saba aliyempoteza mama yake mwaka jana baada ya kusobwa na mafuriko, akionyesha furaha yake na kusema kwamba chakula hicho cha msaada kitamsaidia kwa pakubwa katika kuimarisha maisha yake wakati huu wanafunzi wako kwenye likizo.
Mimi nilimpoteza mzazi niliyompenda zaidi. Sasa narudisha, nasema nafasi hii kwa kusema ni asante kwa wenye chama wenye wametuonekania. Mungu awabariki na waonekanie. Hii chakula nimepewa itanisaidia, tutaenda tutumie vizuri, ikiwa mimi na brother yangu hatutaharibu ama hatutauza. Wenye wamepewa msiende kuuza.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kikundi hicho Winfred Chale alisema kuwa wanaazimia kusaidia mingi zilizo katika hali ngumu, ila vikwazo vya kifedha havijawezesha kuwafikia wote, wakionyesha matumaini ya kufikia zaidi ya familia mingi, mashirika mengine yakihimizwa kuunga mkono katika safari hii.
Kama kungepatikana msamaria mwema angetusaidia kusukuma hao watoto ambao wameachwa. Biblia inasema Mungu ndiye baba ya watoto yatima na ndiye mume wa wajane. Na sio ati Mungu atakuja tu akitembea, atapitia kwetu. Kwa hivyo ningeomba wasamaria wema watuunge mkono, watusaidie, sababu sisi tumejitambulisha, tuko na certificate, sio ati tumejificha. Wakati ule mwingine tulisaidia mboma 8 na wakati huu tumesaidia mboma 10. Hiyo ni kumaanisha tunaenda mbele.
Baadhi ya wakaazi ambao hupokea msaada wa chakula wakisemekana kuuza bidhaa hiyo adimu kwa bei ya kutupa. Chifu wa eneo hilo aliwatahadharisha wakaazi dhidi ya kuuza chakula chao na badala yake waweze kukitumia kwa njia inayofaa.
Wenye wanapokea hiki chakula cha msaada na wanaenda wanauza, watakuwa wanafanya vibaya na tutachukua hatua kama serikali. Usijaribu kuuza ile chakula umesaidiwa nacho. Pia tungetaka kuomba wahisani kutoka mbalimbali, wakiona hii kitu wakuje watusaidie. Tuko na mayatima wengi na tuko na wamama pia wajane, tuwasaidie hata nao waende mbele. Na saa zile unasaidia community, unasaidia the whole world.
Brian Nzioki, Undugu TV.